Hii ni Bipo TV. Nipo na Dullah Heavyweight. Nimemfuata kuja kupata madini na wana Bipo mtafurahi na mtaenjoy. Dullah, mambo vipi?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa.
Ya, mambo anasemaje?
Mambo yanasoka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda. Tunaendelea kusikiliza tu hizi sarakasi za hapa na pale kwenye mambo ya mpira huku. Tuone zinaishaje. Yeah.
Bwana, sekeseke la uongozi wa Simba linaendelea kushika hatamu mpaka mkurugenzi anaita kikao, sitofahamu nyingi, kila mtu anatoka na majibu yake. Lakini wewe kwa tathmini yako fupi ulivyoiona Simba mpaka kufikia hapa, wachezaji wana deni au uongozi ndio una deni?
Kwanza, jambo la kwanza, unajua inategemea na malengo. Kwa sababu kwa mfano kama mimi ukiniambia deni au si deni, nitakurudisha kwenye malengo. Kama malengo yametimia, manake automatically deni halipo. Lakini kama hayajatimia, manake deni lipo. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba nashindwa kujua kwamba Simba mwanzoni mwa msimu walinukuu kwamba wanataka ubingwa au hawataki, lakini naamini tu kila msimu Simba ipo kwenye nafasi ya kuwania ubingwa. Lakini katika kauli ambayo waliizungumza mwanzoni mwa msimu ni kwamba tunajenga timu. Wakimaanisha kwamba wamejaribu kusukuma baadhi ya wachezaji wa msimu uliopita, kuwabadilisha na kuleta wachezaji wengine wapya wachanga, vijana kwa ajili ya kuja kuleta ushindani kwenye kikosi, si ndivyo bwana? Kwa hiyo wakawa wanakuja na excuse kwamba kuna timu inajengwa, lakini katika kujengwa timu, kama ni kweli walikuwa wanajenga timu tu kwamba timu ijijenge mpaka inamaliza nafasi ya pili na ubingwa unaamuliwa siku ya mwisho kabisa katika mechi ya maamuzi, manake kwa engo hiyo unaweza kusema wamefanikiwa. Lakini mimi wasiwasi wangu ni kwamba je, Simba wameanza kweli kujenga timu msimu wa 2024-25? Kwa sababu kwa hali ya kawaida ni kwamba Simba imeanza kuunderperform muda mrefu. Na tunaamini wote kwamba project ya Simba iliisha 2020-21. Na baada ya hapo, kwa nini tunaamini iliisha pale? Baada ya hapo wachezaji wengi waliongezwa ambao ni vijana, akiwemo Peter Banda, sijui Duncan Nyoni, unaelewa bana. Akaongezwa mtu kama Pape Sakho, kulikuwa kuna Sadio Kanouté, si ndio bana? Wachezaji design kama hao. Kuna kina Bwalya, kuna no, Bwalya alikuwepo msimu wa nyuma yake by the way. Kuna kina David Kameta, Duchu na wengine wengine wale walikuwepo pale. Kina Jimson Mwanuke, Kibu Dennis, wote hao waliongezwa kipindi kile. Na tukaambiwa kwamba sasa hivi Simba imesajili vijana wadogo, kwa hiyo inaboresha. Inajenga timu ya muda mrefu kupitia hawa vijana wadogo akina Peter Banda na vitu kama hivyo. Sasa kama ilianza kujengwa 2021-22, alafu mpaka inafika 2024-25 bado kauli ni kwamba timu inajengwa, automatically kuna shida ya kiuongozi. Hiyo haipingiki. Manake kwamba ina maana hata kama tuchukulie hawakusema kipindi kile kama timu inajengwa, msimu wa 2021-22 uchukue ubingwa, 2022-23 uchukue ubingwa, 23-24 uchukue ubingwa. Ina maana ulikubali kwamba usitoe ushindani, unakuja kukubali kutoa ushindani msimu wa 2024-25. Tena sio kutoa ushindani, unaanza kujenga sasa. Kwamba hiyo mitatu, tumeshtuka sasa ndo tunaanza kujenga kwanza 24-25 sasa. Na kujenga kama unavyojua, kujenga sio issue ya dakika moja, issue ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa hapa ni kweli mashabiki na wamekuwa wavumilivu, kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja. Kiongozi kwanza kumpangia shabiki asilaumu, na of course katiba ya Simba haitambui sana mashabiki, maana mashabiki hawana nguvu ya kulalamika juu ya mambo ya uongozi kikatiba. Kikatiba ambaye anahusika na malalamiko dhidi ya viongozi na anaweza akaandika barua au ikaandikwa barua kwa ajili ya kuwajibisha viongozi kutokana na mambo ya kiuzembe pamoja na labda matumizi mabovu ya fedha na vitu kama hivyo vya kiutendaji, ni mwanachama, si ndio? Sasa sitegemei kuona kiongozi yoyote wa Simba anamzuia mwanachama kulalamika, kwa sababu timu ikiwa haifanyi vizuri, kila mtu ana namna yake ya kulalamika. Kuna mwingine anaweza akamlalamikia skauti, kuna mwingine anaweza akamlalamikia Mangungu, kuna mwingine anaweza akamlalamikia Mo, kuna mwingine anaweza akamlalamikia CEO. Kila mtu ana aina yake ya na kila mtu ana jinsi ya kuona mambo yake.
Na hao wote ambao wametajwa manake ndio wanaunda safu ya uongozi ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana mambo yote ya kiutendaji yapo chini yao. Sasa kama timu inafanya vizuri wakisifiwa, kubali via at the same time kwamba timu ikifanya vibaya ufanyaje? Ukosolewe na upondwe. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mwanachama anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kukosa timu kama Simba kukosa ubingwa mara 4 mfululizo ni aibu na ni jambo ambalo viongozi wanatakiwa wawajibishwe. Yeah.
Kwa Dulla unaungana na baadhi ya wanachama wanaosema wanauhitaji mkutano mkuu kujua ni kipi ambacho walichokitaka na kipi ambacho hawajatekeleza.
Of course mimi kwa upande wangu naungana nao, lakini nikwambie tu jambo moja, mkutano mkuu sio jambo la kwenda mtandaoni kutangaza. Tunataka mkutano mkuu zini umekuja mtandaoni maiki nyingi, sio hivyo. Mkutano mkuu ni kitu ambacho kipo ndani ya katiba. Kuna namna yake ya kuomba mkutano mkuu. Namna yake ni very simple. Unatakiwa kwanza ufile, uandike barua kwenda kwa mtendaji mkuu, umeelewa, wa Simba Sports Club. Barua iwe imesainiwa na wanachama hai wasiopungua robo.
Ndio.
Unajua wanachama robo wa Simba na wa outline ya matatizo ambao wanaamini haya yanastahili kuitishwa mkutano mkuu, ambao matatizo haya yanakubalika kikatiba. Sio timu haifanyi vizuri, hiyo sio sababu. Lazima uoutline matatizo, especially yawe yanahusisha na mambo ikiwemo labda uzembe, ushahidi wa upatikanaji wa uzembe wa aina yoyote ya viongozi kwenye kuendea mambo yao ya kiutendaji, au matumizi mabaya ya fedha, au kukiukwa kwa kanuni na taratibu za usajili na vitu vingine kama hivyo, ndo ambavyo vinakubalika kikanuni kwamba hivi vinaweza vikatosha kufanya mkutano mkuu kufanyaje, kuitishwa. Lakini ukiachana na mkutano mkuu, kuna namna ya kulalamikia kwamba bana, sisi hawa viongozi tunawalalamikia hawawajibiki. Malalamiko yote yanapelekwa kwenye kamati ya maadili na nidhamu kwa mujibu wa katiba ya vilabu vingi. Unaelewa kwamba kamati ya nidhamu itapokea malalamiko yoyote yanayohusiana na viongozi kutoka kwa wanachama wa Simba, wanachama hai, sio mashabiki, wanachama hai wa Simba. Unaelewa? Ehe, ambayo malalamiko hayo yatakuwa ni yale ambayo yanakubalika kisheria. Na of course kupitia hayo malalamiko sasa wanaweza wakafanya demand, lakini wanachama wanakuwa wanapata nguvu zaidi pale ambapo mkutano mkuu unafanyika, sababu pale ndo kunaweza kukapigwa kura za kutokuwa na imani, wanaita vote of no confidence dhidi ya viongozi, au wanaweza wakatoa maagizo kwa kamati ya nidhamu kushughulika na jambo fulani ikiwa kuna uzito mkubwa zaidi ambao unaweza wanachama wakaona uzito huu unafaa kwa viongozi kufanyaje, kuwajibishwa na kuweza kupewa maagizo, kwa sababu mwisho wa siku mwanachama au wanachama ndio wenye nguvu zaidi kwenye klabu. Umeelewa? Kwa hiyo of course naungana nao, ila tu kama wako serious, manake ni kwamba wanapaswa wafate zile taratibu. Umeelewa? Wanachama wafuate zile taratibu, ikiwemo kufaili hiyo complaint yao kwa maandishi na isainiwe na wanachama kama ambavyo katiba inaelekeza, na kisha baada ya hapo sasa wataandika zile sababu zao za msingi. Wasiseme tu timu haifanyi vizuri, hiyo sio sababu, haikubaliki kikanuni. Sababu kwamba kuwe kuna viashiria labda vya matumizi mabaya ya fedha au ushahidi wa moja kwa moja kwamba hapa kuna uzembe wa kiuongozi, uongozi umelegea na vitu kama hivyo, ndio kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo timu kutofanya vizuri haikwepeshi kwa viongozi kupata lawama, ikiwemo usajili mbovu ambao umekuwa ukiendelea kila mara. Usajili mbovu, wamepita wachezaji. Mimi nakupa mfano mzuri, kipindi cha ilikuwa ni 2021 22, no 22 23, 22 23, ilikuwa ni manake 2022 23 ya ule msimu Simba walisajili wachezaji wengi sana.
Kina Jobe au unasema kina nani?
Hapana, kina Jobe ni msimu uliopita. Lakini katika wachezaji ambao katika wengi kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Nelson Okwa. Nafikiri unamkumbuka vizuri. Usajili wake ulikuja baada ya Simba kukana kumsajili Stefan Aziz Ki. Baada ya dakika za mwisho kujulikana Aziz Ki anakwenda Yanga, kulitokea tetesi nyingi za kuonyesha Simba walitaka kuhijack, kuingilia dili. Unakumbuka? Kulitokea hizo tetesi kwamba Simba wanataka kuingilia dili na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku Wakaja wakakaa na wakasema kwamba Simba hatuna mipango na huyo mchezaji, tuna mipango na mchezaji mwingine. Huyo hayupo kwenye orodha yetu, huyo tuna mipango na mchezaji mwingine. Mchezaji mwingine ndo nani? Anaitwa Nelson Okwa. Sasa hapo ujue ni utasema ni kweli, jue viongozi ni wanawajibika ndugu yangu. Yaani wewe unakaa na kwamba hatumtaki Aziz Ki, sawa, very good. Umtaki Aziz Ki basi lete hata Mola Isila au lete Victoria na Dibayo, au sio?
Management ina shida.
Sasa analetwa Okwa, Nelson Okwa. Na ndo dirisha hilo aliingia Augustine Okra. Of course Augustine Okra alikuwa ana performance nzuri alipokuwa kwenye kikosi cha Bechem United kabla hajakusajiliwa. Alifunga magoli 15. Lakini hawakumreview vizuri historia yake ya utovu wa nidhamu nchini Sudan, nini kilifanya akaondoka na vitu vingine vingi. Wakamchukua wakamleta, mwisho wa siku akaja akawa mlevi tu hapo.
Okay, maskauti walifeli.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kiutendaji especially kwenye kufanya ile recruitment ni shida, sababu mimi siamini kwamba eti viongozi wao wanafurahia hii hali, lakini kila wanavyotaka kujitutumua uwezo wao unabaki pale, wanashindwa kutatua lile tatizo, kwa sababu unatumia solution ile ile alafu unataka majibu, yani upate result tofauti, sio rahisi, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ukija msimu huu mfano msimu uliopita maybe kulikuwa kuna maingizo mengi pia, wakina Willy Essomba Onana, Jean Baleke, sijui umeelewa?
Onana.
Kulikuwa kuna kina Babacar Sarr, wengi tu wamepita hapa ambao kiuhalisia ukikompea zile quality zao na wapinzani utagundua walikuwa wamezidiwa.
Na kocha mkuu kwa Benchika.
Kwa manake kumbe swala la usajili mbovu limekuwa linaendelea, ni mwendelezo, sio kwamba limeishia msimu mmoja tu.
Okay.
Misimu mingi sana kumekuwa kuna mwendelezo wa usajili ambao hauridhishi, hauna tija kwa club.
Hauna timu.
Na ikatokea sasa first 11 ile ile inacheza, wale ambao hawachezi wanaishia kukaa benchi, msimu unaokuja wanatemwa wote, kisha wale ambao wanacheza wanaisaidia timu kushika nafasi ya pili au ya tatu wanabaki pale pale hawagusu, ili msimu ujao wasajiliwe replacement ya kukaa benchi, alafu wale wanaoanza first 11 waendelee kukaa, alafu timu iendelee kukosa ubingwa. Sasa si unafeli vile vile, kwa sababu nategemea kuona kwanza inafanyika tathmini, hawa wachezaji wanaoanza they are good enough, hawafai maybe kwa sababu wameshindwa kutimiza malengo.
Ndio.
Kwanza hao tu unaangalia katika wale nani angalau wameperform, timu ilikuwa ina kwenye moments nyingi ambazo timu inahitaji matokeo, amekuwa nini na nini, anaweza akabaki.
Kisaidia.
Una deal kwanza na kile kikosi kinachoanza, sababu hawa tayari wanajulikana kwamba washashindwa. Hawa ambao walikuwa wanajitutumua wanacheza, lakini sio good enough kuzidi wapinzani, ndio wanatakiwa waangaliwe kwa umakini zaidi. Sasa wao una replace wa kukaa benchi, unaleta msimu ujao unaleta wengine wa kukaa benchi pale, wale wanaoanza wanaanza. Unaelewa? Saido, Chama, sijui mara kwenye striker sasa ndo anabadilika badilika, mara Kublani, mara Pau Marijobe, mara Baleke, mara nani, wote mastriker ambao hawana. Na kama unaona mastriker huwezi kusajili, labda upeo wako wa kusajili mastriker ni sio mzuri. Sio lazima uwe na striker, basi sajili viungo washambuliaji wengi, cheza hata na false nine watu wapate magoli. Mwisho wa siku hakuna kitu kinafanyika. Kwenye midfield wanapita ma midfield wengi, sijui Sawadogo, sijui Babacar Sarr, sijui nani na vipi hapo hivi unaweza ndugu yangu unaweza ukakwepa lawama hapo ya kwamba kusema hapa kweli kuna namna viongozi hawajibiki? Hakuna huwezi kukwepa lawama.
Ndio.
Na wala mimi sioni sababu ya viongozi kukwepa hili.
Ndio.
Umeelewa? Sababu hivi ni vitu ambavyo mimi kwa macho yangu naviona. Mambo ya bonus, mambo ya nini mimi siyaoni kwa sababu sijui mpaka nipate taarifa. Ila hili la wachezaji kutoperform ni kitu ambacho nakiona. Wachezaji wabovu wanaletwa ni kitu ambacho nakiona.
Okay.
Sasa hapo utawalaumu wanachama wakisema wanataka mabadiliko, sio rahisi. Unaelewa? Sio rahisi. Kwa hiyo cha kufanya tu ni kufuata zile procedure za kutaka kuomba mkutano mkuu ambao kitaalamu unaitwa extraordinary general meeting, unaelewa? EGM, mkutano wa dharura ambao utaenda sasa kuwafanya wanachama pale kutoa kero zao na kuomba mabadiliko kama wanaona hawawezi kuvumilia mpaka mkutano mkuu ambao unafanyika kila mwaka utakavyofanyika. Sio, umeelewa? Yeah, very simple.
Okay. Sasa.